Bei ya vyakula zinaelezwa kupanda kwa kasi katika jiji la Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuliteka jiji hilo wiki iliyopita. Kupanda kwa ghafla kwa bei za bidhaa kunahusishwa na uporaji mkubwa wa maduka, masoko na maghala ya mashirika ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, waasi wa M23 wanaripotiwa kuanza kuelekea maeneo mengine baada ya kuteka jiji hilo la Bukavu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Wiki chache zilizopita walishika udhibiti wa jiji lenye utajiri wa madini la Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki ya Kongo. Wakazi wa Bukavu wameambia BBC kuwa masoko mengi hayana vyakula, lakini hata kile kinachopatikana ni kwa bei ya juu. Mkazi mmoja alisema, wengi wetu hatuwezi kutoka nje ya nyumba, bado kuna hofu, lakini pia bei za vyakula zinapanda kwa sababu ya uporaji na uharibifu wa maduka na masoko hivi karibuni. Katika muda wa siku tatu, kila kitu kimepanda mara tatu zaidi ya bei ya kawaida. Maharage yalikuwa yakiuzwa kwa faranga 3,000, paundi 0.83, sasa ni faranga 12,000, paundi 3.32. Alhamisi iliyopita sukari iliuzwa faranga 500, paundi 0.14, sasa ni faranga 12,000, paundi 3.32. Hali hii ni mbaya sana, alisema mkazi huyo. Pia alisema kuwa tangu mapigano yalipoanza Goma, watoto wake na wengine wengi katika kijiji chao hawajaenda shule. Mfanyabiashara mmoja katika mji huo alisema karibu kila kitu kilichokuwa dukani kwake kiliibiwa na kilichobaki kwa udogo ni bidhaa zisizo za vyakula. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ.